Kwa mara ya kwanza katika karne hii, idadi ya watoto duniani wanaofariki kabla ya kufikisha umri wa miaka 5 baada ya kuzaliwa inatarajiwa kuongezeka, kwa mujibu wa utafiti mpya uliotolewa na taasisi ya Gates Foundation. Watafiti wanataja sababu kuu kuwa ni kupunguzwa kwa kiasi kikubwa cha misaada ya maendeleo ya kimataifa kutoka nchi kadhaa. Ikiwa upunguzwaji wa ufadhili wa asilimia 20 utaendelea, wamesema watoto milioni 12 zaidi walio chini ya umri wa miaka 5 wanaweza kupoteza maisha ifikapo mwaka 2045. Kwa miaka 25 iliyopita tumepiga hatua kubwa katika sekta ya afya ya kimataifa, hasa kwa watoto, alisema Margaret Miller, afisa mwandamizi wa programu ya katika taasisi ya Gates Foundation. Anaendelea kusema ni jambo la kusikitisha sana kwamba mafanikio hayo sasa yako hatarini. Maendeleo ya kisayansi ya kijamii katika miongo ya hivi karibuni yamesababisha vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 kupungua kwa takribani watoto 88 kwa kila 1,000 wanaozaliwa hai tangu mwaka 1990 hadi watoto 36 miaka ya 2020. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa mwaka huu hadi 37 kulingana na ripoti ya wakfu wa Gates iliyochapishwa wiki iliyopita, ikiwa ni mara ya kwanza karne hiyo vifo vya watoto vimeongezeka. Mwaka jana takribani watoto milioni 4.6 walikufa kabla ya kutimiza miaka 5. Kwa mwaka huu idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kwa zaidi ya vifo 200,000.